Na yule kijana amelelewa Ubelgiji. Kwa hiyo hata ufanye nini, mfanye maazimio sijui yale yalikuwa ni mazuri tu. Haya maazimio ya Dar es Salaam yalikuwa safi kabisa ya kurudisha amani. Lakini tatizo ni kwamba yule ambaye ni mtumishi ana maagizo kwamba usikubali, wewe nenda pale usaini halafu kirudi. Sasa hivi yale maazimio yanavyotafsiriwa kule Kinshasa ni tofauti kabisa na jinsi mambo yalivyofanyika. Na ndio maana hakuja.
Turudi katika maamuzi. Maamuzi ama kile kilichojadiliwa na wakuu wa mataifa ya makanda hizi mbili, SADC pamoja na East African Community. Miongoni mwa maamuzi ambayo wameyaweka pale ilikuwa ni pamoja na kusimamisha mapigano. Nani anasimamisha mapigano dhidi ya nani? Kwa sababu hawakuwepo wote pale. Paul.
Pale kuna mapigano yalikuwa yanaendelea kule mashariki mwa Kongo, kuna vita imefanyika kubwa tu. Kwa hiyo wanaomba hiyo vita isimame.
Ni wanaomba au wanaamuru?
Wanaamuru isimame, na wameweka ulinzi madhubuti kwamba huu mji, hili jiji la Goma, wananchi wasiendelee kunyanyaswa. Kwa hiyo wanaamua kwamba kila kitakachoendelea kufanyika kifanyike mapigano yakiwa yamesimama.
Hata kama kuna mazungumzo basi yafanyike vita ikiwa haipo.
Vita ikiwa haipo, wananchi wakiwa wamepata nafuu kidogo. Na nimesema hapo awali kwamba ni hatua nzuri kwa sababu iwe SADC na EAC walikuwa na mitazamo tofauti kwenye hili swala. Lakini EAC ambayo ilikuwa ikiona kwamba linaweza kutatuliwa kwa njia ya kisiasa, kidiplomasia Na mazungumzo, hawa wengine walikuwa wanalitazama kwenye kupigana, kwenye vita, kwa vita ya kijeshi.
na mazungumzo. Hivi walikuwa wanaamini kwamba walikuwa wanajua wanachokwenda kukifanya? Kwa sababu kwanza kabisa inaonekana viongozi wa kisiasa walikuwa hawajawaambia ukweli wanajeshi kwamba wanakwenda kufanya nini katika hilo. Labda nitarudi tuangalie mmoja kati ya wabunge ndani ya nchi ya Afrika Kusini akiwa anailalamikia serikali kwamba wamedanganywa kuhusu kinachowapeleka wanajeshi wa Afrika Kusini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakidhani ni kulinda amani, kumbe si kulinda amani bali ni kusababisha shida zaidi.
The distortion of facts is simply this, that we are going on a peacekeeping mission. No, we are not. We are going on a combat mission.
Uongo wa dhahiri tuliodanganywa ni kwamba jeshi letu limeenda kusimamia amani.
With no supplies, and our young are being killed.
Hapana, si kweli.
Let us bring back our troops back home.
Tuko pale kupigana vita, tena bila silaha wala mahitaji mengine ya maana.
They have no business there. We are not silencing the guns. We are increasing violence.
Vijana wetu wanauawa tu kule.
I want to urge that our leadership role must be one to find a peaceful mediation.
Tuvirejeshe vikosi vyetu nyumbani. Hakuna wanachokifanya pale.
Let us call for a dialogue between M23 and tchisekedi so that we can find a response there.
Hatunyamazishi silaha wala nini, bali tunachokifanya ni kuchochea zaidi mapigano.
Let us compel Rwanda's government to dismantle the FDLR.
Nasisitiza kwamba jukumu la viongozi wetu litakiwa kuwa kutafuta suluhisho la kudumu kwa njia ya amani.
It's the only way we are going to find.
Tuwaite kwenye meza ya mazungumzo M23 na tchisekedi ili tupate suluhisho la kudumu.
Lastly, this parliament must commission inquiry to ensure that we find out how quickly do we end this that is taking place.
Na tulazimike kuisaidia serikali ya Rwanda kuling'oa kabisa kundi la FDLR.
We are not silencing the guns, we are increasing violence.
Naomba niwaache ndugu viongozi wenzangu na swali hili.
And therefore, honorable members, I leave you with this question.
Kama hawa wangekuwa wanenu, mngewapeleka vitani Kongo?
If these were your children, will you send them to DRC? Ga e le bana ba lona, le tla ba romela na?
Kwa kung'aka, kwa hasira kweli, anauliza kama wangekuwa wanenu wa kuwazaa mngewapeleka kwenye vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Jibu likiwa ni hapana, ina maana walikuwa wanajua kinachowapeleka. Wewe unadhani wanasiasa walikuwa wanajua moto wanaenda kukumbana nao pale?
Ndio, walikuwa wanajua, lakini walikuwa wanaangalia maslahi binafsi, na hilo limekuwa kama tu kuwawekea ni mazingaombo ni nini, wanakinga kitu, wanajua kabisa sababu inayowapeleka pale, wanaenda kupata kitu. Wamekubaliana juu kwa juu. Tumekuwa tukisikia za chini chini yaliyokuwa yakiendelea kati ya Burundi na Kongo, wanakubaliana watu kwa watu, lakini wanawatuma vijana wanaenda kufa pale, hawajui sababu za msingi zinazowapeleka kugombana pale. Kwa hiyo mi nadhani hizi propaganda za uongo uongo zinaenda kutupa picha ya Afrika yenyewe kabisa kwamba hata ukweli rais anadiriki kudanganya umma.
Wameumbuka wengi,
Wamedhalilika.
wamezalilika mno kwa sababu walichokizungumza kimekuja kujulikana kwamba ni tofauti kabisa na ukweli.
Lakini haya mambo yalikuwa yamewekwa wazi, mzee Story. Yalikuwa yamewekwa wazi kabisa kwa sababu serikali ya Rwanda sio kwamba ilikaa kimya ili waje wauone huo moto. Waliwaambia kabisa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inashirikiana na walioshiriki katika mauaji ya kimbari dhidi ya Rwanda kuwaua wananchi wake, na jambo hili mnalokwenda kulifanya sio, lakini wakang'ang'ania wakaenda. Sidhani kama hakukuwa na tunachoweza kusema ilani. Kulikuwa kuna ilani fulani imetolewa.
Ilikuwepo, alikuwa anajua kabisa na South Africa.
Ama ni sikio la kufa.
South Africa, nina imani kwamba rais wa South Africa alikuwa anajua. Alikuwa anajua kinachoendelea. Na alikuwa anajua watu wake wanakwenda kufanya nini. Kwa sababu maaskari wa Afrika ya Mashariki walikuwa wamekwenda pale wakafanya kazi, ikaonekana vita ikasimama. Lakini rais hakuridhika kwa sababu alitaka wapigwe, wafukuzwe, warudi walikotoka, wanavyosema, warudi Rwanda, ambapo hawakutoka Rwanda, ni wananchi wa pale pale. Sasa ndio maana mimi bado narudi pale pale kwamba walikuwa wanajua, ila wanajeshi wanaweza kuwa hawakujua kama hali ilikuwa kama ilivyo, kama walivyoikuta. Hawakujua. Walikuta moto ambao hawakutegemea.
Nadhani kama kweli wanasiasa walikuwa wanajua na wanajeshi walikuwa hawajui, ina maana hata wanaopanga vita walikuwa hawajui, kwa sababu inawezekana ikawa ndo msingi wa kushindwa kwa vita hivi.
Kwa sababu hata walikuwa wanajua. Ndio ukweli wenyewe, wanajeshi wale viongozi wa wanajeshi walikuwa hawajui. Wao waliamini kwamba kile walichokifanya kilichofanyika 2012 kitafanyika tena. Walikuwa nadhani uliona kwenye nani ya Tanzania. Walikuwa
Wanajimwamba fai.
wanasema sijui piga sijui nini.
Wanajitapa wanasema.
Wanajitapa. Walijua kwamba wanakwenda kufanya walichokifanya. Hawakujua kwamba kutakuwa
Kuna mtu amejipanga. Nafikiri katika hilo, katika kujipanga, hebu tumsikie Julius Malema, ni mmoja kati ya wabunge na kiongozi wa chama cha upinzani nchini Afrika Kusini. Yeye anasema kwamba kulikuwa kuna kujipanga zaidi kwa upande mmoja na upande wa pili ulikuwa umedanganywa, walikuwa hawajui wanachokwenda kukifanya na hawakuwa na vifaa wala hawakuwa wamejiandaa kujua kwamba wanakwenda kupata moto wa kiasi kile. Tumsikize Julius Malema.
The reckless deployment of South African troops in the DRC under the African Development Community SADC in the Democratic Republic of Congo, DRC, which began in December 2023, was presented to us as a peacekeeping effort.
Uamuzi wa kipuuzi wa kupeleka vikosi vyetu kwenye vita DRC chini ya mpango wa jumuiya ya SADC ujulikanao kama SAMIDRC tangu mwaka 2013 Disemba, tulidanganywa kuwa ulikuwa ni mpango wa kulinda amani.
However, the truth is that our soldiers are not there to maintain peace.
Ila ukweli ni kwamba vikosi hivi havipo pale kulinda amani, bali vimeenda kupigana dhidi ya kundi lenye vifaa vya kisasa na ujuzi mkubwa wa kupigana vita.
They are engaged in a direct combat, fighting against the highly armed and strategically superior M23 rebels.
Serikali yetu imeudanganya umma kwa makusudi kabisa.
Our government has deliberately misled the public.
Ukweli ni kwamba jeshi letu linapigana na adui ambaye amejipanga na ana silaha na ana vifaa vya kisasa na mbinu bora kutuzidi sisi, na ana uwezo wa kijasusi ulioimarika zaidi yetu.
The reality is that our soldiers are fighting an enemy that has better weaponry, better resources, and better intelligence. Our fallen soldiers are left waiting, grieving and struggling to answer.
Vikosi vyetu virejeshwe haraka sana.
Our troops need to go home immediately.
Hatuwezi kuendelea kupoteza maisha ya wanajeshi wetu katika vita isiyo na sababu ya msingi, huku wanasiasa wetu wakiendelea tu na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za jeshi la ulinzi.
We cannot allow more lives to be lost in a senseless conflict while corrupt politicians continue to loot and mismanage our defense resources.
Warejeshwe nyumbani hivi sasa.
Bring them back home now.
Warejeshwe nyumbani haraka sana. Paul.
La sivyo moto utawapata kweli kwa sababu iwe
Sasa mimi nataka kuambia hii vita ambayo iko Kongo haitofautiani kabisa na vita ya kuikomboa Rwanda mwaka 94. Amini kuanzia 90 94. Hakuna tofauti, ni the same objective, na hii ni neocolonialism. Si kwamba inatoka kwa Tshisekedi au kwa nani, inatoka kwa wakubwa wake pale alipolelewa. Yani hivi leo wale Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda wanapigana na Ubelgiji. Ubelgiji ukitaka kuwasindikiza wale waliotaka kuwasindikiza kabla ya sisi kufika hapa kwamba tumewazima nchi, sasa tunakwenda kuirudisha, ndio mwendelezo wake huu. Tunapigana na Wabelgiji, ideology ya genocide, sio Wakongomani. Wakongomani wanafuata tu, hawajui.
Wanafuata mkumbo,
wanafuata rais wao. Yeye anajua.
Hebu tulinganishie hii M23 ya mwaka huu na ile M23 ya mwaka 2012 na ile vita ya waliokuwa wanaitwa Inyenzi na baadaye wakaja RPF, kwa sababu wa kwanza inaonekana na wenyewe walipigwa na walivyokuja wa pili wakafikiri wanakuja vile vile kinyenzi nyenzi.
Walikwenda bila kuwa na support nyuma.
Naam.
Sasa support wanayo makambi yao. Makambi yao yako Uganda mengi. Tunazungumza hapa ni kidogo tu, kule ni wengi sana.
Naam.
Alafu na wananchi wa pale na wale ambao Wahutu wa pale ambao ni Wanyarwanda vile vile wako pamoja nao. Halafu vile vile utaona na Wakongomani wengine wenye moyo safi ambao wanajua kwamba hii ni uevu, walitoka kusini na Eastern Congo pamoja na Kinshasa huko wamekuja kujiunga nao.
Nimeona shamra shamra wanaopokea vizuri na wanafanya maandamano makubwa ya kuwapokea
Lakini utasikia redio za nje kama radio RFI na radio zingine huwezi kusikia wanazungumza usalama ulioko Goma. Kila wanapotangaza wanasema mambo mabaya tu kule Goma.
Na Paul, turudi kwako wewe kama mtu ambaye mko kwenye tasnia ya habari kwa miaka mingi. Huu upotoshwaji wa ukweli wa kinachojiri katika uwanja wa vita, waandishi wanaamua kuchukua mkondo na kutaarifu vitu ambavyo wanavitaka na vingine kuficha ukweli, matokeo yake inakuja kuonekana taarifa zilizotolewa si za kweli. Hii inatupeleka wapi katika utoaji wa habari na tasnia hii kwa ujumla katika miaka inayokuja?
Ni kutofuata mkumbo tu, ni kuchambua kwa kina, kujua nini kinachoendelea. Tusidanganywe tu na magharibi, nchi za magharibi, mtazamo wao, kwa sababu pia kuna uchu wa uchumi. Watu wameshaweka faida zao mbele kana kwamba ndio na tupo kwenye dunia, Bwana Masantula, ya kila kitu tunachokiona si kweli, na wenye nguvu ya kuzungumza, ya kushawishi watu ndo tutaona ni wema, lakini ukweli ni kwamba dunia inaenda inaitambua.
na wanataka kujilimbikizia mali mapema kabla ya kufikia mafanikio.
Ulikuwa ukimuuliza tofauti ya miaka iliyopita na leo, lakini pia uelewa wa watu kwa hili swala unaendelea kuongezeka, na ni mfano tu hai kwamba hawa wanamgambo wa hawa waasi wa M23 wakifika sehemu, wakifika mahali, maisha yanabadilika ya wananchi, wanapata amani, wanafungua kila kitu, wanawatuliza, wanawapa ndio wenzao hawa wanawaibia, wanawabaka, wanawafanyia vitu vya ajabu.
Wanafungua hospitali, wanafungua shule, wanawatembelea wagonjwa, wanatoa misaada.
Sasa angalia walivyokuwa Bukavu sasa. Bukavu wanafanya nini?
Unaangalia
Nimesikia hata shule yangu kule Nyangezi wameshambulia wananchi.
Wewe umesomea Nyangezi?
Nyangezi ndio nimesoma.
Umesomea hapo. Kwa hiyo kinachojiri upande mmoja ni kumekuwa na mataifa mawili tofauti ndani mataifa matatu tofauti ndani ya nchi moja. Kuna serikali ya Kinshasa ambayo haijui kinachoendelea huku kilomita zaidi ya ngapi.
Hawajui kabisa.
Wanasema nendeni mkapigane, hawajui hata vita inafananaje. Kuna maeneo haya ambayo yana machafuko, lakini katika maeneo ambayo yana machafuko waasi wanachukua eneo moja, wanatengeneza mambo. Kabla ambapo hawajakamata panakuwa na hali ngumu.
Unajua moto imekuja ni hivi. Wamekuwa wakisema serikali ya Kongo Kinshasa kwamba hatutaki mazungumzo na hawa wahuni hawa. Sasa wamepima kwenye ubavu, wamepigwa vibaya sana. Sasa hapa solution ni moja. Wanakaa meza moja kuzungumza
Ama
hakuna namna.
Unajua napenda mabadiliko yanapokuja kwamba tulikuwa tuna
Tunakubembeleza tuzungumze.
sura imebadilika. Lakini mzee Gamanyi, wakati wa vita ya mwaka 2012 ambayo wapiganaji wa M23 walitawanyika, wengine wakaenda, wengi wakaenda upande wa Uganda, wengine wakaja upande wa Rwanda. Tuliona tofauti ya mpiganaji anavyotakiwa kuchukuliwa na jinsi na raia wa kawaida anavyokuwa mkimbizi anavyotakiwa kuchukuliwa. Kwa mfano, kutoka katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka wilaya ya Goma, ya Ngoma ndani ya Kibungo, ambapo kuna kambi walipoweka waasi hao wamenyang'anywa silaha.
Ni tofauti na tulichokiona kwa Interahamwe na waliokuwa wanajeshi wa serikali mwaka 1994 waliokimbia nchi ya Rwanda wakati RPF inachukua nchi na kukimbilia maeneo ya karibu kabisa na mpaka na kuendelea kubaki na silaha mpaka inasababisha mpaka sasa hivi tatizo lina miaka zaidi ya 30 likiwa bado liko pale.
Sawa sawa.
Hii inatufundisha nini katika kuheshimu sheria za kimataifa?
Sasa of course inatufundisha kwamba kuna mataifa ambayo hayaheshimu, aidha hayaheshimu au hawaelewi au hawana uwezo, hawana uelewa wa sheria hizo na jinsi ya kuziweka, kufanya zifanye kazi. Zaidi ya hapo, Interahamwe walipokwenda kule wakabaki na silaha zao na nini, walikwenda wakachukua eneo. Kuna maeneo ambao walipewa wakatawala kwa nguvu. Walikuwa wanatoza kodi, wanachimba madini.
Madini.
Hakuna mtu anayewasema, serikali inawaacha hivyo hivyo.
Laana hiyo.
Lakini si laana. Mimi huwa narudia pale kwamba wale walikuwa mkubwa aliyewafanya wafanye mauaji hapa ndiye aliyemwambia Mkongomani kwamba watu hao usiwaguse, kwa sababu kuna muda bado tutaendelea na swala hili, hatuwezi kukubali kushindwa. Wabelgiji na Wafaransa. Unajua Wafaransa, pamoja na kwamba Ufaransa ni rafiki yetu, kwa sababu rais wao ni rafiki yetu, kwa kweli tunaamini hivyo.
Hivi ni rafiki yetu eh?
Naweza nikasema si kama ilivyokuwa ni rafiki, lakini Wafaransa
Kuna mabadiliko mengi.
Kwa sababu history anavyoanza mazungumzo yake ametuambia yeye ameingia kwenye siasa mwaka 1900 akiwa na miaka 20, 22, miaka ya 50 huko, miaka ya 50 60, si ndio?
22
Wakati wa mkoloni.
mwaka 50
Wakati wa mkoloni, wakati wa Runar. Na nimeambiwa wanasiasa hakunaga rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza hivi ni rafiki eh? Ili unihakikishie ni rafiki eh?
Ni rafiki kwa wakati huu, ni rafiki kwa sababu hakuna marumbano na nini, lakini haizuii kwamba Wafaransa ndani ya Wafaransa ambao wana uwezo pale, wana uwezo, ni wanasiasa kwa sababu kuna vyama vya upinzani.
Kwa nyinyi wanasiasa ni rafiki.
Chama cha Mitterrand usidhani kwamba kitakubaliana kwamba sisi tukae salama, haiwezekani. Na wakati huo kama nilivyokuwa nakueleza, kuna misingi, kuna tactics za kikoloni ambazo hazitaki tuwe na amani. Watu wamesimama kabisa kwamba tusiwe na amani katika nchi za Afrika. Kwa hiyo hao wapo, ndio unaona kwamba wanasema lazima turudie, tushinde ile 94, lazima tushinde. Ndio maana walichukua wale Rwanda wa Kongo, sasa wamekuwa ndio chambo, wawatoe kule, washinde, waje waendelee mpaka huku kwetu. Na umeona rais wa Burundi naye ameanza kwamba ameshindwa kuanza kwake direct pale, akasema ngoja nipitie kule, alafu wakishafika Rwanda mimi nitaanza kazi yangu hapo.
Rais wa Burundi yeye mwenyewe alitamka wazi akiwa ndani ya jiji la Kinshasa katika mkutano ambao ulikuwa ni umeandaliwa na African Union na yeye akiwa kama miongoni mwa watu ambao wasema champions wa vijana akatamka dhahiri kwenye hotuba yake akiwa anawaambia vijana kwamba atasaidia vijana wa Rwanda
Sasa
kupindua serikali ili waweze kuwa na amani. Alitamka kwa maneno yake mwenyewe. Leo hii nimesikia kuna mambo ya kulialia. Bado msimamo uko pale pale, Paul.
Ndio msimamo uko pale pale kwa sababu hapana, sidhani. Kwa sababu gani?
Alidhani ni rahisi nafikiri.
Alidhani mziki aliokutana nao hakutegemea kwa kweli. Na ni dhahiri kwamba hata rais wa Rwanda aliwahi kusema, endelea kufanya, kuchochea, kufanya unavyofanya, ukipigwa usilie.
Usilie.
Kwa hiyo nilipenda sana video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ukipigwa usilie.
Ndugu yangu. Kwa hiyo ndo kilichotokea, na ni dhahiri kwamba watu wana mambo ya ukabila, bado wanaendelea na mambo ya zamani.
Hapo ndo nilikuwa nataka kufika. Paul, kwa miaka ambayo tumefikia sasa, kwa karne hii, kwa zama hizi za sayansi na teknolojia ambazo mtu unaangalia anachokiweza si alicho yeye ni nini, bali unaangalia anachokiweza na anachokifanya. Hizi dhana za ukabila, udini, ubaguzi ambao hauna mwelekeo, unadhani Zina nafasi katika nyakati tulizopo sasa hivi na zijazo?
Kwa kweli hazikutakiwa kuwa na nafasi yoyote kwenye hii jamii. Ni matokeo tu ya historia mbaya ambayo tumekumbana nayo toka miaka hiyo aliyokuwa akielezea Mzee Gahamanyi na mpaka sasa ndo yanayoendelea. Tunazungumza FDLR, walichokifanya Rwanda kinajulikana, wameenda Kongo, wamepewa nafasi. Wale ni watu wa kuwapa nafasi kweli?
Wamekuwa wakiua Wakongomani.
Wamekuwa wakiua Wakongomani, lazima wachafue kwa sababu ideolojia walionayo ni mbaya toka mwanzo, toka walivyotoka Rwanda, walichokifanya, walichoacha wamekifanya.
Kongo haisemi kitu.
Hawakutakiwa kupewa nafasi yote kwenye jamii, walitakiwa wafikishwe kwenye mahakama, wapewe wanachostahili kupewa, ili kwamba hicho kiti cha ubaguzi kiondolewe, kipigwe vita kabisa na pande zote.
Mahakama.
Sasa kwa hiyo kuna mataifa bado yanaendelea kuipa nafasi hii hali ya ukabila, na ni kitu ambacho kitaendelea kuturudisha tu nyuma kama Afrika. Au ukiangalia Rwanda baada ya kuchukua maamuzi ya umoja wa Wanyarwanda kwa yani unachokiweza utafanya hicho hicho, si kwa wewe ni nani au unatokea wapi. Tumeona matokeo ni hivi Rwanda inavyoendelea, ni kwa sababu hiyo ya siasa nzuri ya kuweka kila kitu sawa, kupiga vita ubaguzi. Kwa hiyo
Hili swala la kupiga vita ubaguzi, Paul, nafikiri Mzee Isdor, umekuwa mwalimu kwa muda mrefu, afisa elimu na wengi pamoja na mataifa haya, raia wa mataifa haya ambao wamepitia, lakini pia Wanyarwanda ambao walikuja kurejea na wapo madarakani sasa hivi wamepitia mikononi mwako, na ningependa kujua elimu ambayo mlikuwa mnatoa ilikuwa ni elimu ya namna gani ambayo imekuja ikawa tofauti, na ndio maana kuna wengi wameamua kubaki nje ya mstari huo na waliokuja wamebadilisha mambo.
Unajua mimi naweza kusema ni mtoto wa Mwalimu Nyerere, kwa sababu siasa ya Nyerere ilikuwa ni siasa ambayo inamwangalia mwananchi.
Naam.
Nyerere, unajua Tanzania imepata uhuru ikiwa kabla hapo ilikuwa mandate kama Rwanda ilivyokuwa kwa Ubelgiji. Mandate kusema kweli haina status ya mkoloni. Ni nani? Mandate ni serikali ambayo, I mean, ni nchi ambayo imepewa nchi inailea kwa niaba ya Umoja wa Mataifa. Sasa kule Mwingereza, kama unavyomfahamu Mwingereza huwa haingii jikoni. Alimwacha Mtanganyika hivyo hivyo, akasomeshwa na padri na pasta, serikali haikufanya kazi yoyote pale. Sasa Nyerere alikuja kupata uhuru akiwa anaelewa matatizo hayo, alikuwa amesoma, alikuwa ni Mtanzania aliyesoma. Sasa alipopata uhuru akajua tatizo kwamba nchi yangu hawakusoma. Kwa hiyo aliamua kuchukua shule zote za mapadre, za Waislamu, za nani, akazitaifisha. Akasema hamwezi kutulelea watoto. Sasa sisi kama walimu tukaingia tukaanza kufundisha uraia. Uraia katika siasa ya uhuru ni kazi. Katika uhuru ni kazi, uhuru ni na umoja. Uhuru na umoja, uhuru na kazi. Mambo hayo ndiyo yalitawala elimu. Tukafundisha watoto kuonyesha uhuru ni nini, umoja una faida gani. Makabila yote 126 ya Tanzania tuliwafundisha. Ikafika tangu 67 tukawa tunafundisha watoto mpaka saa 9:30 wanakwenda nyumbani gonginiki, tunaanza elimu kwa wanavijiji, watu wazima.
Kisomo cha watu wazima.
Tukaanza, ndio Nyerere alikuwa amewahamisha kwenye mashamba yao, akawaleta kwenye vijiji vya jamaa. Watu waliokuwa Kagera wao walikuwa wamekaa, lakini sehemu zingine walikuwa wametapakaa kabisa. Sasa ilibidi walete sehemu moja karibu na barabara, wakajenga shule. Sisi tulikuwa walimu pale, wanafunzi wetu wanaomaliza darasa la 7 tunaanza training kuwafundisha. Baada ya kumaliza miaka miwili wanakwenda TTC kufanya mtihani. Lakini wakati huo wanafundisha. Sasa tulifanya Nyerere
Aina hiyo ya elimu ndio mlikuwa mnafundisha.
Nyerere baada ya kupata uhuru alisafisha mawazo ya kikoloni, ndio kitu cha kwanza alichokifanya. Jambo ambalo hukulikuta katika nchi zingine. Alijua kwamba wakoloni walikuwa na siasa divide and rule. Yeye akaja akafuta kabisa hiyo divide and rule pamoja na factors zake zote, akaweka za uhuru na umoja na kazi, ujamaa.
Akaweka uhuru na umoja. Akaweka sera za uhuru na umoja, ujamaa, kujitegemea, kazi.
Ujamaa alikuwa na lengo kwamba Mwafrika hawezi kulala bila chakula wakati jirani yake anakula, anashiba.
Ama yeye hawezi kulala akiwa na chakula wakati jirani
Sasa kujitegemea maana yake fanyeni kazi pamoja. Wale waliosoma watawasaidia wasiosoma wafundishe jinsi ya kunani. Sasa hiyo imewatunza Watanzania mpaka leo. Ndio maana unaona wanaingia viongozi wenye tumbo wanataka kula, wanaingia, lakini anajua kwamba mwananchi anajua kwamba huyu sio mwenzetu.
sio mwenzetu. Hebu hiyo sera tuiache kidogo kwa sababu ni mada ya siku nyingine, ni mada nitakualika tuongee kwa kirefu.
Tunamheshimu kiongozi, lakini sehemu zingine nilikuwa nasema sehemu zingine hawakufanya hivyo,
Naam. Ndio kosa walilofanya.
wameendeleza ukoloni.
Ikiwa ni pamoja na Rwanda pia, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia.
Ndio mfano nchi yetu, ndio mfano Kongo, ndio mfano. Baada ya Lumumba, kwa nini wamuua? Kwa sababu unaona alikuwa ni
Basi hiyo tuiweke kwa ajili ya muda ujao, kwa sababu leo mada ilikuwa ni hasa maamuzi ya mkutano wa wakuu wa nchi za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, na kile ambacho tunadhani tunaweza tukatarajia kupitia maamuzi hayo katika kupata eneo la ukanda wa Maziwa Makuu huru na wenye amani. Kwa hiyo kwa maneno mawili matatu, Paul Tikanga, nafikiri naomba nikuombe utupe mwelekeo katika kipindi ambacho tunaelekea kijacho, tunaweza tukatarajia nini kupitia kukutana kwa jumuiya hizi? Haikuwa hawajawahi kukutana kwa namna hii.
Ndio, ni ukweli unaendelea kuonekana kwamba njia ya kisiasa, kidiplomasia ndio pekee inaweza ikamaliza mgogoro huu. Hiyo ni point kubwa sana ambayo inaweza ikatoa mchango mkubwa kwenye kufikia amani kwenye ukanda ule wa Afrika wa Kongo, mashariki mwa wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni dhahiri kwamba huyu bwana aliyekuwa akidanganya danganya mataifa kwamba njooni nisaidieni, kuna mtu nataka nimpige, anasaidiwa na fulani, ukweli unaenda unagundulika. Kwa kesho yake ni ngumu sana, akienda kubisha sehemu hodi inajulikana, tutaaibika wote. Kuna msemo wa Kinyarwanda kwamba ukimsogelea mwanaume, sitaki kutaja kwa nani, mnapigwa kwa pamoja. Kwa hiyo ishagundulika ni hivyo ilivyo. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kuendelea kudanganya danganya watu, kwa sababu inawezekana huyu
Wanasema unaweza ukamdanganya mtu mtu mmoja unaweza ukadanganya watu 1000 mara moja, lakini huwezi ukamdanganya mtu mmoja mara 1000.
Ndio, ni kweli, ni dhahiri. Kwa hiyo huu mkutano umetoa mwanga kwamba hii vita ili kuisha inatakiwa watu wakae wazungumze, na wamesisitiza serikali ya Kinshasa, kaeni na hawa watu zungumzeni, kwa sababu wote ni Wakongomani.
Dhahiri uongo mazungumzo. Naam. Mzee Isidori, nafikiri na wewe ndani ya dakika moja
Nami pia niamini kwamba kwa kuwa SADC na East Africa wamekutana, na SADC ndiye ilikuwa ina support mawazo ya Tshisekedi, wamekwisha amua kitu kimoja ambacho mimi naamini kwamba wasiposaidia mtu mwenye mawazo ya ubaguzi, kwa kweli tutarudi kwenye amani, mambo mengine yataendelea.
vita. Mimi nadhani kwa maoni yenu ya mwishoni kabisa yanapelekea kwa wananchi ambao pia wanafuatilia kipindi hiki kutupa maoni yao, kwa sababu watazamaji pia wana maoni yao.
Ndio.
Wamesikiza mengi kutoka kwenu na ni madini kweli kweli, lakini wao pia na mawazo yao, na mawazo yao yanaruhusiwa pia hata kuwa kinzani ama kuongezea katika yale ambayo nyinyi mmeacha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwenye Twitter ama wanaita X, kwenye Instagram, kwenye YouTube ambapo unapitia kipindi hiki. Kipindi ni Dira Yetu, na nadhani unaweza ukaweka maoni yako pia kutuambia wewe unaonaje kwamba kukutana kwa jumuiya hizi mbili inawezekana ikawa ni mwanzo mzuri wa kuwa na Afrika moja ambayo inazima kabisa mlio wa silaha na bunduki katika kufikia mwaka wa 2063 kwa Afrika ambayo tunaihitaji. Upo uwezekano huo? Kama unadhani ndivyo ilivyo, basi acha maoni yako hapo, na kama una maoni kinzani ya haya unaruhusiwa pia kutuambia, kwa sababu ni wakati wa nyinyi kutoa mawazo yenu ili tuweze kuyapitia na kuweza kujadili katika mada zinazofuata. Kipindi ilikuwa ni Dira Yetu, na ulipokuwa unafuatilia hapa ni nyumbani kwako, ni kwenye Rwanda Television na TV yako ya taifa, na mimi ni Ruziga Emmanuel Masantura nikukaribisha katika kipindi kijacho, kwa sababu mwanzo wa kipindi kijacho ni mwisho wa kipindi hiki. Tunapomaliza hiki tunakwenda kuandaa kipindi kijacho. Mimi nakushukuru sana na endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo RTV imekuandalia.